La Kujenga Taifa nchini JKT limeomba wazazi kuanza kuchangia baadhi ya mahitaji kwa vijana wanaojiunga na jeshi hilo kwa mujibu wa sheria ili kuliwezesha jeshi hilo liendelee kuwalea vijana na kuwafundisha misingi ya uzalendo itakayosaidia kupata viongozi waadilifu. Rai hiyo imetolewa mkoani Pwani na mkuu wa kamandi ya nchi kavu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Sharif Othman wakati wa ufungaji wa mafunzo kwa vijana waliohitimu mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria operesheni ya Tanzania Viwanda kikosi namba 832 Ruvu JKT. Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria Operation Tanzania ya Viwanda katika kikosi namba 832 Ruvu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, wakiimba wimbo wa uzalendo kuonyesha jamii jinsi walivyofundishwa uzalendo wa kuipenda nchi yao pamoja na stadi nyingine za maisha ambazo zinawafanya kuwa wachapakazi na waadilifu. Katika hafla ya kuhitimisha mafunzo hayo, mkuu wa kamandi ya nchi kavu ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Meja Jenerali Sharif Othman ameomba wazazi na walezi kote nchini kuanza kuchangia baadhi ya mahitaji kwa vijana wanaojiunga na jeshi hilo kwa mujibu wa sheria ili kuliwezesha jeshi hilo liweze kuendelea kuwanoa vijana na kuwafundisha misingi ya uzalendo utakaowasaidia kupata viongozi waadilifu.
Wazazi mnahimizwa na mnaombwa kuchangia baadhi ya mahitaji ya vijana wanaopitia mafunzo haya, kwani mafunzo ya mujibu wa sheria ni muhimu zaidi ya mchango huo, kwani serikali imechangia sehemu kubwa zaidi, hivyo haina budi kuiunga mkono ili kuonyesha uzalendo wetu kwa kuipunguzia gharama serikali yetu ili kuandaa viongozi waadilifu wa baadaye wenye upendo na uzalendo kwa taifa lao pasipo kutilia shaka.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi namba 832 Ruvu JKT Kanali Charles Mbuge amesema vijana wanaohitimu mafunzo hayo wamejifunza uzalendo, ujasiriamali na stadi mbalimbali za maisha, huku kiongozi aliyemwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Meja Jenerali Michael Isamuhyo, Kanali Festus Mangwale akibainisha kwamba jeshi hilo limeweka mikakati mikubwa ya kupanua na kuboresha miundombinu ndani ya makambi mbalimbali ili kuwezesha vijana wengi zaidi waweze kujiunga na jeshi hilo.
Kwa muda wote wa mafunzo yao waliweza kujifunza masomo mbalimbali kama ifuatavyo: matumizi ya silaha, utimamu wa mwili, uraia, huduma ya kwanza, matumizi ya ramani.
Wa kuongeza idadi ya vijana kwenye makambi yake ili malengo ya taifa yaweze kufikiwa. Hivyo ujenzi wa miundombinu ikiwemo mabweni, mabwalo, kuboresha mifumo ya maji na umeme imeendelea kutekelezwa kulingana na fedha zinazopatikana kutoka serikalini.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.